Karibu katika channel yetu, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu. Hii ni channel pekee ambayo inakufundisha maujanja mbalimbali kuhusu masuala ya mitandao. Leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza ukatumia uka setting YouTube yako kama vile kuweka zile teji, kuweka maelezo ya moja kwa moja. So leo nitakufundisha namna gani ambayo unatakiwa kufanya hivyo. So hii ni YouTube channel. Ngoja nianze mwanzo kabisa. YouTube channel yetu ndo hii hapa. Hii ndo YouTube channel yetu. Sasa ambacho tunatakiwa kufanya hapa ni kwamba nataka nikufundishe namna gani unaweza ukaweka zile mtu kwamba ukiupload picha maelezo yanaji upload automatic. Yaani inakuwa ni automatic, tag zile zinaji upload automatic. Badala yake ya kuchukua muda unaanza kuzi-upload tena kuweka setting sawa. So ndo kitu ambacho leo tunaenda kufanya. So kitu cha kwanza ambacho unatakiwa wewe kwenye Facebook page yako, kumbuka kwamba tunakufundisha kupitia channel hizi ni kwamba tunakufundisha kwenye kompyuta, tunatumia kompyuta. So na wewe vile vile unaweza ukawa unatumia kompyuta ili kuendana na maelezo sawa sawa, sababu mfumo wa kompyuta na simu kidogo unakuwa ni tofauti kwa program zingine. So kitu ambacho tunafanya ni kwamba mfano uko kwenye channel yako yenyewe husika. So baada ya kuwa kwenye channel yako na kliki kwenye upande wa kulia kwenye logo yako ya channel au kwenye logo yako ya channel. So unakuja pale kwenye YouTube Studio, una click YouTube Studio yako, ikiwa inafungua kama hivyo, hii inakuonyesha namna gani channel yako inavyotembea. So baada ya hapo ni kwamba utakuja huku kwenye setting. So una click setting. So setting za kwanza ambazo tunaweza kuonyesha kwamba ni okay, hii ni pesa ambayo inatumika. Mfano unajiunga kwenye masuala ya kulipwa pesa. Hii ni pesa ambayo unakuwa unapenda huo unaiona kwenye YouTube kwamba umeingiza pesa ngapi kwenye account ya mfano huo unaingiza, unaona kwenye aina gani ya pesa, ni mfano madola, vitu vingine kama hivyo. So kuna shilingi vile vile. Hii hapa ni sehemu ambayo ni nchi. Mfano kama uko Tanzania unaweka uko Tanzania, uko Marekani unaweka Marekani. So channel yetu iko Marekani, kwa hiyo tunaweka Marekani. Hii hapa ni keyboard, yani zile tag ambazo zinakuwa zinapatikana. So nitaenda kukuonyesha hizi zinakuaje huko mbeleni ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye channel yetu. Kwa mfano sasa naweka mfano ni channel ya tanzua.com, unaweka kama, unabonyeza kama, mfano unafanya Tanzua Fresh Food, Tanzua Fresh Food unaweka. So unaweza ukasema Tanzua Fashion, unaweka Tanzua Fashion, then unaweza ukataka tu unaweka Tanzua Beauty Shop, unaweka kama hivyo. Au unaweza ukaweka tu mengine majina kama vile wafanyabiashara mfano wafanyabiashara, wajasiriamali, kujipatia kipato. So hizo ni kama ambazo unakuwa unaweka ni tag ambazo hizi tag zikiwa zinatafutwa na faida yake ni kwamba mtu akiandika kitu chochote ambacho kinahusiana na hizo tag, channel yako inaweza ikajitokeza. Unaweza ukaandika tag kama uwezavyo unavyotaka na ukazisave, na unaweza ukaziongeza baadaye pia. Na unapomaliza kuziandika, mfano zimetosha, au unaweza ukaamua ukaongeza, ukaongeza, unaongeza, mfano biashara, Maisha mtandaoni, mfano hivyo. So baada ya hapo una save. So baada ya kusave inakuwa umesave, tunarudi kule kule. So ndo hizi hapa tayari zimekuwa zimekaa. Unaenda hapa, hizi ni vitu ambavyo vinakuwa vina wewe badala ya kuvifanya kwa hapo baadaye unakuwa unapata nafasi ya kuvifanya sasa hivi. Kwa hiyo pale baadaye inakuwa haiwezi ukavifanya. So hii ni lilo, yani ni yale maelezo kwamba ukiupload video tayari maelezo unayakuta yapo. So hapa unaweza ukaweka maelezo unayotaka. Kwa mfano tukachukua ya maelezo hapa. Mfano tukakopia hayo maelezo tukaja tukayapaste hapa. So haya maelezo haya yanaenda kuonekana kule kwenye channel. So nitakuja nikuonyeshe kwa baadaye umuhimu wa haya maelezo tunayoweka hapa. So hii ni hapa ni unaweka license, wewe unaweka hiyo hapa. So una select lugha ambayo umeiweka, lugha hii inaongelewa ni lugha gani. Kwa mfano unaweza ukaweka hapa Kiswahili, Kiswahili hicho hapo. So hivi vingine comment unaweza ukaweka weka unavyotaka. Hizi ni certificate unaweka, category hii ni education mfano, no business. Channel ambayo tuko inahusiana na business. Oh no, for this one tuweke education. So hapa nako tunakuja, hii ni ile maelezo ya kwanza, kwa hiyo tunatakiwa tuache wazi kwa sababu kila video inakuwa na maelezo yake. So kwa hiyo unapokuwa umemaliza hapo una save. Kwa hiyo inakuwa imejisave tayari. So haya maelezo, kitu ambacho kinaenda sasa, haya maelezo yana faida gani? Yaani kitu nataka sasa nikwambie umuhimu wa haya maelezo. Kwa mfano sasa unataka kuupload picha, mfano umemaliza kuweka maelezo yako. So una upload video yako.
Karibu katika kwa mara.
Kwa mfano hiyo hapo una download tayari, yale maelezo yanakuwa tayari yamekuwepo. Kwa vile vyote vya muhimu, mfano lugha, mfano lugha inakuwa tayari ishakuwepo, na vile vyote education inakuwepo, na zile setting ambazo umeziweka. So hivyo ndo inakuwa ni utaratibu huo ndio inakuwa ni mfumo unavyoweza kuupload, subscribe ya channel yako na vitu vingine. Hatujaishia hapo. Leo tena nataka nikuonyeshe vitu mbalimbali muhimu sana ambavyo ulikuwa vijui. So hii ni customize. Hii hapa nataka nikuonyeshe ni vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya. Ila hii utaikuta, subscribe kwenye channel yetu, utakuta kwenye next channel na uwe karibu na sisi. Lakini nataka nikuonyeshe mawili matatu mengine ambayo ulikuwa huyajui kuhusu haya yote haya ambayo tumeeleza hapa. Ni kwamba unaweza ukaenda kwenye channel inayokuja, nitakufundisha kuhusu haya mambo ambayo unayaona hapa, ni jinsi gani ya kudesign hizi, ni jinsi gani ya kuweka basic information kama hiyo hapo, kuweka yote maelezo hapa. So hata unaweza kuangalia kwenye video zetu zilizopita utaziona hizi zimekuwa. Asante sana kuwa na mimi katika chaneli yetu, chaneli ambayo inakufundisha mambo mengi ya teknolojia. Ni chaneli bora kabisa na ni chaneli ambayo huwezi kuona matangazo, unafundishwa teknolojia bure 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 bure. Chukua nafasi, subscribe chaneli yetu, Ujue kwamba uko pamoja na sisi katika chaneli yetu, na sisi tutakuwa appreciate kwa kazi yako. Asante.